Yes, bana, bado tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa tukizungumza yale ya kimichezo na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa muda huu kuja kui support timu yao ya Simba Sports Club. Na hapo unamuona mbele yako ni Willy Simba. Kaka vipi?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Tusiache kuwaombea wengine hata kama maombi yetu hayajajibiwa.
Umepotea kaka?
Bwana, mkulima wanasema ni ngumu sana mkulima kupata sifa, ila anayepata sifa ni mpishi, ila wakulima ndo tunahangaika.
Au sio?
Nilikuwa shamba nimerudi.
Umeondoka nayo hiyo.
Naam.
Kaka, Azam wao hapo, ugumu wao jinsi ambavyo wanakuja dhidi yako leo hii, utaondoka na alama tatu?
Ni mechi ngumu sana, ni mechi ngumu. Timu bora kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati inaenda kucheza na timu nzuri, naweza nikasema hivyo. Timu bora inaenda kupambana na timu nzuri. Azam wako vizuri sana, lakini ukiangalia kwa performance zake hapa alizotoka mechi mbili kabla ya kuja kwetu, kuna mechi ametoka kufungwa, ametoka kudraw moja kwa moja. Unaona Simba mechi zetu sisi moja kwa moja tumetoka kushinda. Kwa hiyo zinatupa nguvu sana za kwenda kupambana na mpinzani kama Azam ambaye unaona kidogo alikuwa na matokeo ya kusuasua. Mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu sana. Ukiangalia wachezaji wa Azam walivyokuwa na quality zao pia lazima waende wakapambane sana. Kwa hiyo hii ni vita kama vita, lakini vita ya leo sisi Simba tunaenda kifua mbele kwa sababu tunajua asilimia 89 za ubingwa wetu sisi amezishikilia Azam. Kwa hiyo wana asilimia 89.
Azam FC
Leo kama tukienda kuwin moja kwa moja tunakuwa tumekaa kwenye nafasi nzuri. Ubingwa mzuri sio kumwangalia mpinzani wako anafanya nini, wewe ni kujiangalia wewe kwanza kabla ya kumfikiria mpinzani wako.
Kwa hivyo Young Africans hawawatishi hata kidogo.
Young African hawatutishi hata kidogo, kwa sababu moja kwa moja mimi natamani sana tarehe 8 pengine kuliko hata mechi ya leo. Kama nilivyokuwa naitamani siku ambayo ya kuja Dar es Salaam nilivyokuwa mtoto, ninavyoambiwa kesho unaenda Dar, ndio ninavyoitamani siku ya tarehe 8 ambayo siku itakayotenganisha. Nadhani ni mstari tu mwembamba ambao umetupishanisha wa pointi moja pengine. Sasa hivi kinachowafanya Yanga waongoze ligi ni Dodoma Jiji. Kwa hiyo sasa hivi nataka Yanga washukuru Dodoma Jiji ambao wamewatofautisha kwenye msimamo wakae juu. Najua tungekula kile kipolo chetu bado tungekuwa tunashikilia nafasi ya kwanza, japokuwa nafasi moja ni nafasi ndogo sana kwenye mpira, lolote linaweza ikatokea.
Wanasema Azam na Simba hawa ni Beka na Shabani, Beka na Bakari.
Hapana, hayo ni maneno ambayo moja kwa moja wanaongea watu wasiojua mpira, ili kusudi tukienda tukishinda waone tumeshinda kwa ulaini au utelezi fulani. Lakini Azam ni mpinzani mgumu sana, kinachowafanya watu wengi waone kwamba Azam wanatamani sana Simba pengine Azam aweke draw, lakini sio kwamba Azam atamani kudraw, sio kwamba Azam atamani kushinda, uwezo wake ndio umeishia pale. Kinachoenda kuamua matokeo siku zote ni quality ya Simba ya wachezaji mmoja mmoja ambayo yuko nao ndio itaenda kuamua matokeo. Pia Azam na wao tusiwatoe sana. Huu ni mpira, mimi ninapoongea mpira napenda kuacha asilimia 15 za maajabu. Azam pia na wao wana kikosi kizuri, lolote linaweza ikatokea. Mpira lazima tuupe heshima yake na pia lazima tumheshimu mpinzani wetu ambaye tunaenda kucheza naye. Ukiangalia Azam kwa mechi ambazo amecheza mechi 20, amekusanya 40, alama 43 ambazo yuko nazo. Magoli ambayo amefunga ni magoli 29, ambayo ameruhusu ni magoli 9 pekee. Anaenda kucheza na Simba ambaye mechi 19 amecheza, alama 50, ameshinda magoli 41, ameruhusu magoli 6. Katika magoli 6 ambayo Simba ameruhusu, ni magoli mawili ambayo timu yake ndio imemfunga. Si unanielewa hapo? Kwa ni goli nadhani ambalo amefunga ni Kijili na aliojifunga Chasambi.
Goli la nani na nani? Jili
Hayo magoli manne yametoka kwenye vilabu viwili tofauti. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ya Coast ambayo Simba alipokea Pinipini Kamara magoli mawili, na mechi nyingine ni ya Kagera. Lakini katika vilabu vyote 16 wachezaji 480 hakuna mtu ambaye amewahi kuifikia safu ya ushambuliaji ya Simba katika wachezaji wote zaidi ya wachezaji wanne tu ambao nimekutajia. Kwa moja kwa moja Azam anaenda kucheza na timu ambayo kwenye ushambuliaji imeimarika na kwenye safu ya ulinzi imeimarika, kwa maana hiyo imeruhusu magoli machache. Kwa mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini lazima tuwaheshimu wapinzani wetu ambao tunaenda kucheza nao. Lakini sisi Simba tunachohitaji kwa leo ni alama tatu. Najua Azam ni wajanja wajanja sana. Timu leo najua ndani ya dakika 90 zitakazotokea hapa, kama itakuwa na matokeo tofauti, wanapendaga kumpa Ashimu Ibwe ndio azungumzie matokeo. Ikiwa na matokeo mabovu wanampa Ashimu Ibwe azungumzie matokeo. Ikiwa na matokeo mazuri, zaka za kazi.
wanampa zaka zaka. Lakini wapinzani wanazidi pia kwa kuja juu na kusema kwamba mbona mechi zenu nyewe zinakuwa nyepesi sana dhidi ya Azam, wao wakicheza nao inakuwa ngumu sana, mnawasemaga dhidi ya Singida. Vipi kuhusu nyie, bado wanazidia kutindia msumari kwa hapo
Ubora ndio unaoamua matokeo. Wao waweke mikakati mizuri ya ubingwa. Unajua ubingwa unapoenda kufikia ni mkakati, ni zaidi ya mkakati. Ndio maana tumekuja na dhana yetu ya ubaya ubwela msimu huu ni ndani na nje ya uwanja. Ubaya ubwela ni ndani na nje ya uwanja.
hapo nje? Sasa
Tumezamilia sana. Unapoongelea nje ndo tuko sisi wakina William Simba. Unapoongelea ndani ya uwanja pitch unaocha wakina Dibla Fernandez Mavambo.
nakataa, mbona wao wana tafsiri vingine?
Tuko nje ya uwanja.
Hapana, wana tafsiri zingine kuiharibu pengine ladha ya mpira. Unajua,
Yale ya Ateba kapigwa kofi.
Hapana, wanajaribu kuharibu ladha ya mpira. Yaani wanaharibu ladha ya mpira ionekane moja kwa moja haina ushindani. Unagundua kwamba wenzetu wana mechi nyingi sana ambazo wanazicheza nje ya uwanja. Tumeona rotation ya kikosi. Tunawaomba kama rotation za kikosi zinafanyika kwenye Yanga, tunaomba tarehe 8 Yanga wafanye rotation ya kikosi kaka. Wazee wanaweza wakaja kutuomba msamaha siku hiyo. Wafanye rotation, sio tuna mechi tarehe 8 na waliamini kwamba Singida amefanya rotation kwa sababu ya kubadilisha wachezaji. Wao Yanga wafanye rotation tarehe 8 kaka.
Mfanye wote au Yanga peke yake?
Yeye si ndo mtaalamu wa rotation. Inaonyesha kikosi cha Singida alikipanga Ally Kamwe. Moja kwa moja. Kaka Rashidi Juma ni maajabu ya mpira. Rashidi Juma amweke benchi Soa. Ni maajabu ya mpira. Kaka, kuna kiungo wa ulinzi ambaye alikuja kucheza beki wakati una Tabu Tra ambaye ni center back na Kennedy Juma akaja kucheza chuku kaka. Hayo ndo maajabu ya mpira. Tanzania pekee ndo yanatokea.
Lakini kocha ndo anafanya hivyo.
Rotation inafanyika kwenye mechi ya Yanga tu. Alikuwa na mechi ya JKT. JKT ilicheza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Yanga na JKT, Yanga ndo yuko chini, JKT yuko juu. Kwenye kikosi cha JKT Tanzania icheze full mkoko. Mechi ya Yanga rotation wachezaji 7 wa Kitanzania kaka. Japokuwa hatuingilii mifumo ya kocha, lakini
Kwa Yanga mnasema mengi sana, mnatoa hadi fact. Vipi kwenu mechi inapokuwa nyepesi hamtoi hizo fact, hatuzioni?
Kaka, quality, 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 quality ndio inayoamua. Unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha form na class. Form ni ile ambayo uko nayo wewe kwa dakika 90, lakini class ndio kama Simba ambayo ameijenga kwenye hili bara la Afrika kaka.
Wapo hivyo tu.
Hivyo tu. Kwa form ni mtu ambaye anakuwa nayo dakika 90. Sasa hivi leo hii mimi niende nikapigane na Mwakinyo. Kama Mwakinyo atanipiga mimi sio story, si ni giant Mwakinyo amenipiga mimi. Story ni pale mimi nitakapompiga Mwakinyo ndio story.
Sasa ndugu yako hapa mara ya kwanza nazungumza naye. Ye mwenyewe pia alikiri kwamba kuna namna Azam analegeza. Unajua alisemaje? Nataka namtolea macho, nataka
Alisema
hivi hata Faisal Salum mwenyewe akicheza nao hashindi kama akicheza na watu wengine. Sasa leo anatamani amuone Faisal anashinda.
Nafasi kaka, unajua maajabu pia unayafanya kutokana na unakutana na mpinzani wa namna gani. Kwa quality wakati mwingine nafasi ambazo Faisal anabanwa na viungo pengine na mabeki anashindwa kwenda kuamua mechi. Hicho ndio kinachoonekana.
Hivyo quality ni bora kuliko Azam.
Simba na quality kubwa kaka. Kwenye quality ya Simba ni bara la Afrika, Afrika Mashariki na Kati ni timu moja tu Simba kaka ndio ipo kwenye haya mashindano na ndio wanaoitambua. Tunaposema Ahmed Ally semaji la CAF kaka, uelewe CAF ni ipi. Wewe wasemaji wa vilabu kaka, msemaji wa vilabu, mwenyekiti wa vilabu alikuwa kwenye ndoa Kigamboni. Kuna tukio kubwa la CAF linatokea Qatar kaka, hatumuoni mwenyekiti wa vilabu kaka. Acheni propaganda.
Shukrani sana.
Asante sana. Ndio ninavyoitamani siku ya tarehe 8 ambayo siku itakayotenganisha, nadhani ni mstari tu mwembamba ambao umetupishanisha wa pointi moja pengine. Sasa hivi kinachowafanya Yanga waongoze ligi ni Dodoma Jiji. Kwa hiyo sasa hivi nataka Yanga washukuru Dodoma Jiji ambao wamewatofautisha kwenye msimamo wakae juu. Najua tungekula kile kipolo chetu bado tungekuwa tunashikilia nafasi ya kwanza, japokuwa nafasi moja ni nafasi ndogo sana kwenye mpira, lolote linaweza ikatokea.
Wanasema Azam na Simba hawa ni Beka na Shabani, Beka na Bakari.
Hapana, hayo ni maneno ambayo moja kwa moja wanaongea watu wasiojua mpira, ili kusudi tukienda tukishinda waone tumeshinda kwa ulaini au utelezi fulani. Lakini Azam ni mpinzani mgumu sana, kinachowafanya watu wengi waone kwamba Azam wanatamani sana Simba pengine Azam aweke draw, lakini sio kwamba Azam watamani kudraw, sio kwamba Azam